31. Exodus 31. Kuanzia hapo 1. Exodus 31 kuanzia 1, tusome.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Ta rora wone atĩ nĩnjĩtĩte Bezaleli wa Uri, mũrũ wa Huri, wa mũhĩrĩga wa Juda, ngamũgweta rĩĩtwa, na ndĩmũiyũrĩtie roho wa Ngai ũhoro-inĩ wa ũũgĩ, na wa kũhiũha kũigua maũndũ, na wa kũmamenya wega, o na wa kũũhĩgĩrĩra mawĩra ma mĩthemba yothe, nĩguo athugundage mawĩra ma ũũgĩ ma kũrutwo na thahabu na betha o na gĩcango. O na ngamũiyũria roho ũcio wa Ngai ũhoro-inĩ wa wacũhia wa tũhiga twa gũthecererwo indo-inĩ, na wa wai wa mĩtĩ, o na wa gũtuĩka mũruti wĩra wa mĩthemba yothe. Na atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩthurĩte Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani, agĩe hamwe nake wĩra-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, ngoro cia andũ arĩa othe ogĩ nĩndĩciyũrĩtie ũũgĩ, nĩgetha mathondeke indo icio ciothe ngwathĩte, nacio nĩcio hema ya gũtũnganwo na ithandũkũ rĩa ũira.
Bwana asifiwe. Amen. Ati Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi kwa ufundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Bwana asifiwe. Tunaona Bwana anaambia Musa ya kwamba kuna hawa ambao amechagua, Bezaleli mwana wa Uri, ya kwamba amejazwa roho ya hekima, amejazwa roho katika hekima na maarifa na ujuzi ya mambo ya kazi ya kila aina. Kwa hivyo kuna mtu katikati yao Bwana ameweka roho ya hekima, amempa ujuzi ya kazi ya kila aina ili abuni kazi ya ustadi. Kwa hivyo afanye kazi ambayo inahitaji ustadi kwa ufundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, kukata vito, kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Naye tena amepewa mwingine Oholiabu, na hekima imetiwa ndani yao ili wafanye vyote ambavyo Bwana amemwagiza Musa. Sababu hiyo kazi yote Mungu amepatia Musa ni kazi nyingi, ni kazi mzito, ni kazi ambayo inahitaji mtu mwenye hekima kufanya. Sababu kuna kutumia dhahabu, kuna kutengeneza kulingana na vile Bwana amesema. Na ili utengeneze vile lazima uwe na hekima, lazima uwe na ustadi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anamwambia kwamba kuna wale Mungu amechagua, amesema hawa nimetia hekima ndani yao na watafanya kila kazi. Kazi yote ile nimekuambia inafaa kufanywa, hawa watafanya. Bwana asifiwe. Na Bwana anamwambia kwamba ametia hekima ndani ya hekima katika mioyo ya wote, watengeneze vyote nilivyokuagiza. Kwa hivyo Musa hata akiwa na labda hiyo kazi amepewa, hata kama ni kazi nzito, lakini Bwana amempa kazi Na zaidi ya kumpa hiyo kazi, Bwana ameprovide hiyo kazi iweze kufanyika. Bwana apewe sifa. Sababu tukiangalia upande wa dhahabu na fedha na mambo mengine yote watu wa Israeli walishapewa. Bwana asifiwe. Na sasa kunahitaji mtu ako na akili atengeneze hii yote. Bwana ametia akili katikati yao. Bwana asifiwe. Na akasema huyu na huyu ndio nimetia akili ndani yao. Kwa hivyo Bwana hapeani kazi na iwe haiwezekani. Akipeana kazi anapatiana mpaka provision ya hiyo kazi itendeke. Bwana asifiwe. Ikiwa tutakubali tu ili kazi hiyo ifanyike, Bwana ameshapeana provision kwa kazi zake. Bwana asifiwe. Huwa hapeani kazi alafu sasa ibaki ni sisi tutafute vile itafanyika. Tuende kwa TV tuseme, oi, tunataka kusaidia Mungu, tumchangieni. Bwana apewe sifa. Mungu already ameshatoa provision ya kazi yake. Bwana apewe sifa. Kazi yake already amepeana. Hata mali ukiangalia wana wa Israel walikuwa na dhahabu nyingi sana. Na Bwana akipanga kuhusu vile hema ya kukutania itajengwa, anajua dhahabu iko pale, ameshawapatia. Walienda kwa Wamisri hawakuifanyia kazi, walipewa bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anajua ameweka dhahabu katikati ya Israel. Kidogo sasa ameweka hata hekima katikati ya Israel. Bwana asifiwe. Na anasema fulani na fulani nimeweka hekima ndani yao. Kazi yote hiyo nimekupatia, mambo yote hiyo nimekuambia ifanyike, nimetia hekima ndani ya hawa. Watatengeneza vyote nilivyokuagiza. Bwana asifiwe. Wewe enda uwaambie nimeambiwa nitengeneze hii na hii na hii, mpaka nguo za Aaron hii na hii na hii. Wao watatengeneza, sababu hekima imetiwa ndani yao. Kwa hivyo vile design itakuwa, hata kwa zile picha tulikuwa tunaona, hii sasa ni design tunaangalia kulingana na maandiko, lakini wao wale walipewa hiyo kazi, I'm sure walikuwa na design yao ambayo ni unique. Bwana apewe sifa. Wao unajua kuna vile walizitoa na hekima ile Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa ndio Bwana amepatia Musa, amempa kazi na amempa watu katikati yake ambao watatimiza hiyo kazi. Kwa hivyo sio kusema hii kazi Mungu ametupatia ni nzito, haiwezekani. Hii kazi mimi nimelemewa. Bwana asifiwe. Ikiwa amepatiana, anajua resources zitatoka wapi, anajua wenye hekima watatoka wapi watakaotimiza hiyo kazi. Yetu ni kusema ndiyo kazi itendeke. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ameitana, ameambia Musa ni akina nani watakaotengeza. Hebu endelea 7 mpaka 11.
Nacio nĩcio hema ya gũtũnganwo na ithandũkũ rĩa ũira na gĩikaro gĩa tha kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩarĩo, o na indo ciothe cia gwĩkĩrwo hema-inĩ ĩyo, na mĩthenya yayo, okay, na metha yayo hamwe na indo ciayo, na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa wa thahabu therie, na indo ciaguo ciothe, o na kĩgongona gĩa gũcinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, na kĩgongona kĩrĩa gĩcinagĩrwo nyamũ iria irutagwo cia mahaki ma njino hamwe na indo ciakĩo ciothe, na kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo hamwe na kũgũrũ gwakĩo, na nguo iria itumĩtwo wega irĩ riri, na nguo iria nyamũre cia Harũni mũthĩnjĩri-Ngai, o na nguo cia ariũ ake iria marutaga wĩra wa athĩnjĩri-Ngai mehumbĩte, na maguta marĩa maitanagĩrĩrio, o na ũbumba wa mahuti marĩa manungaga wega ma handũ harĩa hatheru. Nĩ wega maũndũ macio mothe mekwo o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa wothe ngwathĩte ũtariĩ.
Ati yani, kwa hivyo sasa haya ndio yale mambo wameambiwa watengeneze, yani hema ya kukutania. Kwa hivyo akina Bezaleli wameambiwa hii ndio ile watatengeneza, yani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake, na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake, na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote, na madhabahu ya kufukiza uvumba, na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri, na mavazi matakatifu ya Harun kuhani, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa, na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, Sawasawa na yote niliyokuagiza ndivyo watakavyofanya wao. Kwa hivyo wao ndio bado watatengeneza hema ya kukutania, sanduku ya ushuhuda, kiti cha rehema kile kiko juu ya sanduku, vyombo vyote vya hema, meza na vyombo vyake, kinara cha taa, hao ndio watatengeneza. Bwana apewe sifa. Hata ule uvumba, madhabahu tuliona ya kufukizia uvumba, bado ni wao watatengeneza. Wametiwa hekima ndani yao kufanya hiyo kazi. Birika hata ile ya kuogea, mavazi yenye kufumwa, nguo za Aaron, wao ndio watatengeneza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hekima imetiwa katikati yao, mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri, wao ndio wamepewa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali wako Mungu ameshawateua kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Ili wafanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hiyo design Mungu anataka vile itatokea, ameweka ndani yao. Bwana asifiwe. Hata kama Musa labda haioni vizuri, lakini hawa wameona hiyo design. Ukiwaonyesha hivi watasema tumeshika, na watatengeneza kama vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Nao Mungu amesema wao ndio watafanya hiyo kazi. Hebu tuendelee 12 mpaka 17.
Nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ningĩ coka warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, no mũhaka mũtũũre mũmenyereire mũthenya wa Thabatũ, nĩgũkorwo mũthenya ũcio nĩguo rũũri rwa gũtũũra gatagatĩ gaitũ na inyuĩ njiaro-inĩ cianyu ciothe, nĩgetha mũmenyage atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũrutire ũmwamũrĩte akamũtheria. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai mũthenya ũcio wa Thabatũ, tondũ nĩ mwamũre harĩ inyuĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaũthũkia ndarĩ hingo atakoragwo, nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthĩ ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao.
Endelea mpaka umefika 17.
No. Wĩra ũrĩrutagwo o mũthenya o mĩthenya ĩtandatũ, na rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja nĩ ũtuĩtwo thabatũ ya kũhurũka, o kũhurũka ki kũrĩa kwamũrĩirwo Jehova. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthenya ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli irĩikaraga imenyereire mũthenya ũcio wa Thabatũ, iũririkanage njiaro-inĩ ciacio ciothe, ũtuĩke wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nacio, kĩrĩa gĩtagacoka gũthira o rĩ no rĩ, o rĩ o rĩ.
Amen. Ati Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi, hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya sabato, hakika yeye atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Bwana asifiwe. Sasa wanaambiwa kwamba nao washike sabato ya Mwenyezi Mungu. Sabato wanaambiwa ni takatifu. Yoyote atakayetia unajisi hiyo siku ya sabato inasemekana auawe. Yule atakayefanya kazi hiyo siku naye akatiliwe mbali na watu wake. Kazi ifanywe siku sita, ndio wanaambiwa. Siku ya saba itakuwa ni sabato. Na hiyo sabato ni siku ya kustarehe kabisa. Hiyo sabato ni siku takatifu kwa Bwana na ni agano la milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wawe wana Hiyo siku ya saba na kupumzika. Bwana apewe sifa. Nakumbuka haya yote ambayo wanafunuliwa ni kama ni kivuli ya yale ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Hebu tusome tu hapo katika Hebrew 4:8. 4, soma 8 mpaka 11. 4 8 mpaka 11.
Nĩgũkorwo Joshua angĩamakinyirie kĩhurũko-inĩ kĩu, Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Ngai nĩmatigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩahurũkĩte o nake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agatigana na mawĩra make, agĩtigana na mawĩra make. Nĩ ũndũ ũcio nĩtwĩrutanagĩrie na kĩyo tũtonyage kĩhurũko-inĩ kĩu. Nĩ ũndũ ũcio nĩtwĩrutanagĩrie na kĩyo tũgatonya kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maremire.
Ati maana kama Yoshua angaliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Bwana apewe sifa. Kuna kuingia katika hii kupumzika kwa Sabato ndani yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambayo yake ni ya milele. Bwana apewe sifa. Ni kuingia kwa Sabato ya milele. Kwa hivyo hata wana wa Israeli wanapofunzwa kuhusu Sabato, kuna hii Sabato ambayo ni ya milele. Bwana apewe sifa, ambayo ndio inaletwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona yale wanafunzwa ndio, lakini ni kivuli ya mambo ambayo yanakuja baadaye. Hebu tuingie tu hapo tena katika Exodus 31. Soma hapo 18.
Nake Jehova arĩkia kwaranĩria na Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai-rĩ, akĩmũnengera ihengere iria igĩrĩ cia ũira, nacio nĩ ihengere cia mahiga ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai.
Ati hapo Musa alipokuwa amekwisha kuzungumza na hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana sasa amemaliza kuzungumza na Musa. Haikuwa siku moja. Bwana asifiwe. Musa alipanda mlimani 40 days and 40 nights, alikuwa kule juu akizungumziwa na Bwana. Sasa Bwana amemaliza kuzungumza naye Musa na akampa hizo mbao mbili za ushuhuda zilizoandikwa kwa kidole chake Bwana. Bwana asifiwe. Agano iliyoandikwa kati ya Mungu na watu wake. Kwa hivyo hii ni agano ambayo Bwana anapelekea wana wa Israeli ya vile Bwana amesema. Bwana asifiwe. Na imeandikwa kwa hiyo mbao mbili. Tunaona sasa hiyo mbao mbili za mawe zimeandikwa upande huu na upande mwingine. Bwana amemaliza, amezungumza na Musa. Musa amekaa hizo siku zote akimsikiza Bwana. Hizo siku zote amekaa akipokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa imefika mwisho, Bwana amemaliza kila jambo na amempatia hizo mawe. Bwana asifiwe. Sasa arudi kwa watu wake. Bwana asifiwe. Sasa aende watu wapate kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Na watu kumbuka, walikuwa kule chini wanangojea Musa amalize Aje awapatie ujumbe vile Bwana amesema. Bwana asifiwe. Hebu ingia hapo 32:1.
Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ monire atĩ Musa egũikara mũno aga gũikũrũka oime kĩrĩma-inĩ-rĩ, andũ acio magĩkĩũngana magĩthiĩ he Harũni makĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũtũthondekere ngai iria irĩtũtongoragia, nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ ũcio ti Musa watũrutire bũrũri wa Misiri tũtiũĩ ũrĩa onete.
Bwana asifiwe. Ati hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Aaron wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Bwana asifiwe. Watu sasa wamekusanyika na wakaenda kwa Aaron. Tunaambiwa kwamba waliona kwamba Musa amekawia, masaa inaenda, masiku inaenda, hakuna ripoti, hawaambiwi imefika kiwango gani. Musa hakuna jambo anawanenea. Bwana asifiwe. Hakuna ujumbe wanapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wamenyamaza. Wao wamekaa siku baada ya siku, masiku imeanza kuenda. Na sababu Musa amekaa, nakumbuka alikaa kule juu siku 40 usiku na mchana. Bwana apewe sifa. Wakaona kuwa amechelewa, amekaa sana. Sasa wamekusanyika mbele ya Aaron na wanaambia Aaron, tutengenezee miungu itakayotuongoza, maana hatujui lililompata huyo Musa aliyetutoa nchini Misri. Bwana asifiwe. Sasa wanasema hatujui nini imemfanyikia Musa, kwa hivyo wewe tutengezee miungu ya kutuongoza. Hata tukihesabu hii ni approximately mwezi moja tu. Bwana apewe sifa. Tulicelebrate New Year juzi, tukiangalia kutoka siku ile tulicelebrate New Year, hata hiyo ni muda mrefu mpaka sasa. Ya hawa ilikuwa ni siku kidogo tu. Bwana asifiwe. Ni kama mwambiliwe kitu hapo Christmas, na sasa ikienda kufika 31st January already watu wameanza kuteta. Bwana asifiwe. Watu wakawa wako na kuteta, wameanza sasa kuuliza Musa yuko wapi? Hatujui nini imemfanyikia. Watu sasa wameanza kuwa impatient, wameanza kwenda kwa Aaron kumwambia, wewe tufanyie, tutengenezee, tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, maana Musa hatujui nini imempata. Bwana apewe sifa. Inaonyesha watu hawa wamekosa kuwa na patience, wamekosa kuwa na subira mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wameshindwa kungoja. Tena imefika mahali sasa hawaamini Mungu tena. Bwana asifiwe. Sababu Mungu ndiye aliwaleta mpaka mahali walipo. Sasa wameona ai, karibu mwezi umeenda, hatujui mahali ameenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tutafute Mungu mwingine wa kutuongoza. Huyo hatujui mambo yake tena. Bwana asifiwe. Sasa watengenezewe mwingine, sababu hii ni about zaidi labda ya about tu mwezi. Bwana apewe sifa. Sasa walitaka kujiongoza wenyewe, sababu Mungu amekawia. Sasa wajiongoze, wachukue Mungu mwingine, waendelee na safari. Bwana apewe sifa. Wewe Bwana umechelewa, sisi tukaona tuendeleange. Bwana asifiwe. Wameanza sasa wanataka kujitengenezea Mungu wao, sababu Musa hawajui mahali yuko. Bwana asifiwe. Wamekuja kwa Aaron na wanasema vile sasa wao wanaonelea. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu hatari kama wakati watu wamekusanyika alafu wakuje waseme tumeona. Bwana asifiwe. Pasipo na muongozo wa Roho Mtakatifu. Lakini wanasema tumeona. Kumbuka hii ni umati. Na sasa wamekuja kwake Aaron. Aaron yuko pale peke yake. Aaron amezoea kunena yale Musa anamwambia nena. Bwana asifiwe. Lakini sasa anaulizwa swali akiwa pale peke yake. Sasa wamemwendea Musa hayuko pale. Yeye mwenyewe hajasikia sauti ya Mungu. Ni kuambiwa, anaambiwa na watu tufanyie. Bwana asifiwe.
Tumeona kuna wasiwasi katikati yao, hawana uhakika kunaenda vipi. Wewe Aaron, hata wewe mwenyewe huwezi kutuambia nini inafanyika, sababu Aaron hawezi waambia Musa yuko pale, yeye pia labda hajui. Bwana asifiwe. Mungu hajawaongoza, lakini sasa ni maoni ya watu, watu ndio wanasema vile wanaonelea. Bwana asifiwe. Na hii inatukumbusha wakati mmoja tena, tukienda hapo katika hebu ingia tu hapo First Samuel 8. Samueli wa kwanza 8, soma tu hapo 4 mpaka 8. First Samuel 8 alafu anzia 4.
Hĩndĩ ĩyo athuri othe a Isiraeli makĩũngana, magĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama, nao makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, rĩu ũgũgĩkũra na ariũ aku matithiaga na mĩthiĩre ta yaku. Gĩtũcarĩrie mũthamaki atũciragĩre o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio ndwakenirie Samueli rĩrĩa maamwĩrire, tũhe mũthamaki atũciragĩre. Nake Samueli agĩkĩhoya Jehova, nake Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, ĩtĩkĩra uuge wa andũ acio maũndũ-inĩ mothe marĩa megũkwĩra, nĩgũkorwo tiwe marega, no nĩ niĩ marega, ndigatuĩke mũthamaki wao ndĩmathamakagĩre, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa matũire mekaga gwata mũthenya ũrĩa ndamambatirie ngĩmaruta Misiri, o nginya ũmũthĩ matariĩ ma ũrĩa matuire matigana matũire matiganaga na niĩ, magatungatĩra ngai ingĩ-rĩ, ũguo noguo we nawe megũgwĩka.
Bwana asifiwe. Tunaona hata miaka mingi iliyo baada ya hii bado watu walimwendea Samueli. Bwana asifiwe. Na wakaenda tena wazee wakakutana. Bwana asifiwe. Wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja wakamwendea Samueli huko Rama. Kile nanena hapa ni kuhusu vile saa zingine wanadamu huwa na maoni yao tofauti na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana hajasema, lakini tunaonelea, tunafikiria, tumekaa, metoa shira tuwaona. Bwana asifiwe. Tumepelekana mbele nyuma, na hata wale waliongea si watoto, ni wazee wetu wana hekima. Kwa hivyo hii si mchezo, ni serious. Bwana asifiwe. Sasa wamepelekea Samueli mambo ambayo ni mazito. Wanamwambia Samueli, wakamwendea Samueli huko Rama wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee. Kwa hivyo hiyo ndio maoni ya wote wale walikuwa wanamwangalia. Number 1 ni mzee. Wanao hawaendi katika njia zako. Watoto wake sio kama yeye. Bwana apewe sifa. Hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Bwana. Tofauti ya Samueli na Aaron. Bwana asifiwe. Samueli alirudi kwa Bwana kuomba kwa sababu ya hii jambo. Na vile tutaona Aaron hakuomba, yeye alirudisha tu mara moja vile watu walisema. Samueli akaenda kwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, lisikize sauti ya watu hawa katika neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana amekuwa akiona tabia za hawa watu kutoka awatoe Misri. Ni kama watu hawana shukrani, hawana asanti, hawana kumwogopa Mungu wao. Bwana asifiwe. Bwana amewatendea yote ambao wamewatendea, na sasa ndio hao wameenda mbele hata ya Aaron na kuambia Aaron, tutengezee miungu ya kutuongoza. Bwana apewe sifa. Wanamwambia tutengenezee miungu ya kutuongoza. Hebu soma tu hapo katika Galatians 3:3.
Galatia soma tu 3:3.
Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ? Githĩ mũkĩrĩ aritũ ũũ? Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ?
Bwana asifiwe. Tunaona swali ikiulizwa katika Galatians ati je, mmekuwa wajinga namna hii? Maana ya kwanza baada ya kwanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Bwana asipewe sifa. Turudi tu hapo katika Exodus. Kwa hivyo tunaona hawa watu walianza na Mungu. Bwana ndiye aliwatoa Misri. Yeye ndiye aliwaongoza kule kote, aliwaongoza. Bwana apewe sifa. Walimuona Mungu. Nakumbuka mahali hapa wamesimama, hata wakiteta, wamesimama pale karibu na mlima. Kilele cha mlima bado kimewaka moto kule juu. Bwana asifiwe. Walikuwa mahali pale pale Bwana alinena na wao. Kumbuka walisikia sauti imetoka juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado wako pale pale waliambiwa, sababu waliambiwa msiguse mlima, kaeni hapa kando. Wako mahali pale pale walisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wiki chache tu zimepita na sasa wamebadilika. Waliona mkono wa Mungu ukiwaokoa kutoka Misri. Walikombolewa kutoka Misri. Waliona pigo 10 zikishuka juu ya Misri. Waliona Farao akisalimu amri na kuwaachilia sababu Bwana amempiga. Bwana apewe sifa. Jambo ambayo hakuna mtu aliamini inaweza katendeka. Tena walipofika pale kwa Red Sea, waliona bahari ikigawanyika ili wapite katikati. Bwana asifiwe. Waliona nguzo ya moto usiku na mchana nguzo ya wingu ikiwaongoza. Bwana asifiwe. Kumbuka tena waliona jeshi ya Farao imeangamia ndani ya maji, kuoneshana kwamba Mungu alikuwa upande wao na Mungu alikuwa anawapigania. Tena waliona chakula kikishuka kutoka mbinguni, chakula ambacho hawakuelewa ni ya aina gani, mpaka wakaita mana, sababu hawajui ni nini. Bwana apewe sifa. Ambao kimetoka mbinguni, wakala wakashiba. Walinyweshwa wakati walikuwa na kiu wakitembea kule jangwani. Bwana asifiwe. Tena walipovamiwa na adui, Bwana aliwashindania na wakashinda adui zao. Bwana asifiwe. Wakati walikuja na wakavamiwa wakiwa njiani. Tena baada ya hiyo waliona mambo ya ajabu hapo karibu tu na mlima, sababu kulikuwa na tetemeko ya ardhi, kulikuwa na sauti ya baragumu, moto ilikuwa imewaka pale kwenye kilele cha mlima, moshi ikitoka pale, wingu ikishuka juu ya mlima. Bwana apewe sifa. Kisha wakasikia sauti ambayo sio ya mwanadamu ikiwanenea, na wakaanza kupewa sheria za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na Bwana kwa hiyo sauti akajitambua ya kwamba yeye ndiye Mungu wao aliyewakomboa, aliyewatoa kutoka Misri. Bwana asifiwe. Na akaanza kunena nao kutoka pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nao waliponenewa na Bwana wakawa wa kuogopa kiwango kwamba wakaambia Musa, wewe enda unene na Bwana, asitunenee sisi. Hiyo sauti waliiogopa. Bwana asifiwe. Sababu waliona hiyo sauti labda watakufa wakisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Musa akaenda kunena na Mungu, wao wakabaki pale chini. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona Bwana aliwatendea mengi na ajabu, na sasa tunawaona wakienda kuambia Aaron, tutengenezee miungu itakayotuongoza. Bwana asifiwe. After all that, bado anaambia Aaron, tutengenezee Mungu wa kutuongoza. Bwana asifiwe. Ni kama hiyo yote haijalishi. Ni nini Mungu hajawaonyesha kuthibitisha ya kuwa yuko pamoja nao?
Bwana asifiwe. Wamemuona Mungu kila mahali. Wamemuona Misri. Hata waliona wa Misri wakiwapatia mali. Waliona makubwa yakitendeka kule Misri wakati Misri ilikuwa inapigwa. Wamemuona Mungu, hata wamesikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa wanataka kumwacha Mungu wao. Kwa nini? Mwezi mmoja hajaongea. Twende kwa Mungu mwingine. Gutire hinya haha. Bwana asifiwe. Hapa hakuna kitu. Imekwisha, tutafute mwingine. Amekaa mwezi hajaongea. Bwana asifiwe. Twendeni. Na sasa wameenda kwa Aaron, tutengenezee, sababu wanajua Aaron akikubaliana nao, unajua watu wamezoea kuona Aaron akizungumza na Musa. Na kile Musa anaambia Aaron, Aaron ananena, inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo sasa wakiweza kuconvince Aaron awe pamoja nao, watu watafuata. Bwana asifiwe. Sababu Aaron amezoea kuonekana pale na Musa. Bwana asifiwe. Sasa wanaambia Aaron, tufanyie. Mungu amekaa. Mwanadamu hakika hana shukrani. Bwana asifiwe. Na Bwana, imagine miaka hiyo yote hata mpaka wakati wa Samueli, Bwana anasema kutoka ni watoe Misri, wamekuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hivyo ndio wamekuwa wakinifanyia, hata hivyo ndio watakufanyia Samuel. Bwana asifiwe. Wamekuwa wakiomba miungu mingine mpaka unashindwa. Saa zingine tukijiangalia kama wanadamu tunaweza kujichukia sababu ya uovu wetu. Tukiona jinsi Mungu ni mzuri na sisi ni waovu. Bwana asifiwe. Ati unaweza wekea Mungu masaa, ni washe leo washa. Na tutakuwa it's enough, nimechoka. Siwezi kungoja hizo siku zote. Bwana asifiwe. Sababu tumechukua mashida zetu au uzito wetu kuwa ni muhimu hata kuliko agano za Mwenyezi Mungu na kile ametuambilia. Hao watu wamesikia Mungu akinena kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Wamesikia sauti ya Mungu. Hii si kuambiwa ati Mungu amenena. Sio mtu amewapatia maono. Walisikia sauti, wakiangalia Musa amenyamaza. Wengine, lakini kuna sauti inawaongelesha kutoka juu. Na anasema ni mimi Mungu wenu. Bwana asifiwe. And still wale wamesikia sauti ndio hao wanasema huyu hatujui story zake, tutengezee mwingine. Ni kama huyu anatengeneza huyu ndiye hawezi hata waichelewa, atakuwa hapo kila wakati na atawapigania. Bwana asifiwe. Angalau ukituangalia kama wanadamu, ndio nasema saa zingine ingawaji tunafurahia Mungu na nini, kusema ndio unaona ni rahisi Kristo kusema sio wote ambao wanasema Baba, Bwana, Bwana. Na ndio unaona Kristo anaweza angalia wengine awaambie nyinyi hamkuja, mmekuja tu sababu mlikula siku ile nyingine. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na sisi tukisikia Yesu akiongea hata unaweza fikiria Yesu anawaambia vibaya. But Yesu anatujua zaidi. Bwana asifiwe. Bwana anajua binadamu zaidi. Hata alimwambia Samueli, wamekuwa hivi kutoka ni watoe Misri. Wamekuwa hata wakiomba miungu mingine. Bwana apewe sifa. Vile tu walinikataa, hivyo tu ndio wanakukataa. Bwana asifiwe. Ni kama anamwambia usishtuke ukiona wakifanya hivyo. Hebu tuingie hapo 2. Somea hapo 2 to 4. Sasa Aaron ameambiwa tutengenezee miungu mwingine. Kumbuka Aaron hana Musa karibu naye. Hebu tusikie.
Nake Harũni akĩmera atĩrĩ, tuai icũhĩ cia thahabu iria irĩ matũ ma atumia anyu, mũcirute, na iria irĩ matũ ma ariũ anyu ona ma airĩtu anyu mũndehere. Nao andũ othe magĩtua icũhĩ icio cia thahabu iria ciarĩ matũ mao magĩcitwarĩra Harũni. Nake akĩamũkĩra indo icio anengeretwo nĩo, agĩcitwekia, agĩcithondeka na gĩacũhia ituĩke mũhianano ũtariĩ ta njaũ.
Amen. Ati Aaron akawaambia, sasa ameambiwa tutengenezee miungu. Aaron anawasikiza. Huyu ni jamaa yuko zaidi ya miaka 80, sio kijana ati amechanganyikiwa. Anajua ni nini anasema. Bwana asifiwe. Anasikia hao watu wakimwambia watengeneze kidogo, after kuwasikiza Aaron anawajibu na kusema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete na dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Sasa apatiwe pete Za dhahabu zilizokuwa katika masikio ya wake na wana wao na binti zao. Kwa hivyo aletewe dhahabu. Anawaambia basi nileteeni dhahabu. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Aaron. Sasa wakatoa pete zao na kumletea Aaron. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israel, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana apewe sifa. Aaron amewaitisha, wameleta earrings nini, akayeyusha kwa moto. Sasa ametengeneza sanamu ya ndama. Nao watu walipoona sanamu ya ndama imetengenezwa, sasa wanasema, e Israel, hiyo ndio Mungu yako, miungu yako. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Wanasema hiyo ndama ndio miungu ambayo iliwatoa kutoka Misri. Kwa hivyo yote ile Mungu aliwafanyia, wanasema hii ndama ndio imewafanyia. Bwana asifiwe. Hii ambayo Aaron ametengeneza, wanasema hii ndio iliwaokoa. Bwana asifiwe. Sasa wametoa imani yao kwa Mungu, wameiweka kwa hii ndama. Nyinyi wote, hii ndio ilituokoa. Bwana asifiwe. Yaani ni kama hii ndio ilipiga Farao. Hii ndio iligawanyisha bahari. Hii ndio imekuwa ikiwaongoza ikiwapatia mana. Bwana asifiwe. Hii ndio imekuwa imewapigania kwa adui zao. Bwana apewe sifa. Kumbuka hiyo sanamu wanaangalia, haioni, haisikii, hainusi, haiongei. Lakini wameanza kuinua, hii ndio ilituokoa. Bwana asifiwe. Kuona jinsi ilivyo rahisi mwanadamu kubadilika na kuacha njia za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa wamebarikiwa na fedha na dhahabu kutoka Misri. Na sasa tunaona sehemu ya, kumbuka kwamba sehemu ya ile fedha na dhahabu waliokuwa nayo ilikuwa itolewe kama sadaka katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana alitaka hiyo dhahabu itumike kutengeneza hema ya kukutania. Hiyo dhahabu itumike kutengeneza vyombo vya nyumba ya, sorry, ya hema ya kukutania, meza, kinara cha taa, ile madhabahu ya kuchomea uvumba, na pia ndio itakuwa ya kupakwa kwa ukuta. Bwana apewe sifa. Hiyo dhahabu ilikuwa na kazi. Mungu aliwabariki na dhahabu, sababu hiyo dhahabu ilikuwa ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Walibarikiwa, ilikuwa ni ya kufanya kazi ya Mungu. Kumbuka Bwana alikuwa amemwambia Musa, utaenda na kuambia wana wa Israeli watoe sadaka vile mtu anataka, haisiwe ya kulazimishwa. Bwana asifiwe. Ndio hiyo ndio among zile vitu Bwana alikuwa ameambia Musa. Kwa hivyo kulikuwa kunafaa kuwa na sadaka, lakini sasa tunaona wanatoa sadaka, lakini sadaka ambayo wanatoa ni ya kutengeneza sanamu. Bwana asifiwe. Na wanatoa kila mtu kwa bibi yake, watoto, toeni dhahabu ziko ngapi kwa nyumba, zinapelekwa mara tu haraka ni dhahabu. Bwana asifiwe. Aaron ameitisha dhahabu, sasa wamepeleka ya kutengeneza ndama, na inapotengenezwa sasa watu wanasema ndio huyo Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Na mahali wamesimama ni pale Mungu aliwanenea. Bwana asifiwe. Hawajatoka mahali Mungu alikuwa amewanenea. Ni kama kusema hawana aibu hata kidogo. Hata afadhali wangeenda mbali wachanganyike na watu wengine kisha waanze kuabudu sanamu, lakini sasa ni pale pale tu Mungu alikuwa amenena nao. Kwa hivyo wakatoa sadaka ya kutengeneza sanamu. Na ilikuwa inafaa of course kutumika kutengeneza hema. Na Aaron anatenda haya, kumbuka hajaongozwa na Mungu. Samueli tumeona alirudi kwa Mungu kumwambia hivi ndivyo watu wanasema. Na Bwana akamwambia enda ufanye hivyo, lakini jua kwamba ni mimi wamekataa, sio wewe. Samueli alikubalishwa. Bwana asifiwe. Aaron hajazungumziwa na Mungu. Ndio huyo ametengeneza sanamu, na watu wameona hiyo sanamu wakaishangilia, wakasema hiyo ndio Mungu wao. Bwana apewe sifa. Aaron anatumia hekima yake, anatumia ufundi wake, anatumia nguvu yake na hekima yake kufanya kazi ambayo haitukuzishi Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Tunaona Bwana pale akichagua kina Bezaleli alikuwa akisema ametia hekima ndani yao ili wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hii nguvu ya Aaron na hekima yake tunaona ikitumika kwa njia ambayo sio ya kutukuzisha Mwenyezi Mungu. In fact ni ya kukasirisha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Aaron labda anafanya hivi ili watu labda wasimnung'unikie ama wasimkasirikie ama labda wamkubali ama awapendeze. Bwana asifiwe. Ama labda anafanya hivi ndio kuzuia automatically wasiende, wabaki. Uguo niguo murenda, haya rekei tuweke huko ndio watu wasiende. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona watu wengi siku hizi hata katika makanisa kuna mambo inafanyika ambayo sio mema, sababu watu labda ni vile watu wanataka, sio vile Mungu alisema. Bwana asifiwe. Tuwe very careful katika hii safari, ndugu na dada. Sio kusema sababu watu ni wengi na wamesema wao wako right. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kuwa wengi na iwe wanaenda njia mbaya, lakini mara nyingi sisi huona sababu watu ni wengi wamesema hivi, tunakubaliana sababu ni watu wengi. Mimi sitaki kubaki peke yangu nikikataa na wale wote wengine wamekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Aaron ndio huyo ameingia kwa hii jambo. Kama kiongozi tunaona Aaron haonyeshi uongozi bora. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawaongozi watu na njia inayofaa. Hawaleti watu kwa Mungu, lakini anawatoa mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mwelekeo wa kiroho. Anapatia watu kile watu wanataka, lakini sio vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Anajua kile anawapatia sio nzuri, lakini anawapatia ili wao wafurahie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Aaron angekuwa ni kiongozi mwema, kumbuka hata Yesu akiulizwa swali alikuwa uliza neno limesema nini? Anaulizwa ni vyema kutoa hii, neno limesema nini? Ni vyema kufanya hivi, neno limesema nini? Bwana asifiwe. Aaron kitu angewaambia watu hawa ni hivi, lakini mimi sio Aaron, lakini nasema tu labda ile jambo angewaambia nzuri ni aje. Katika hiyo jambo mnaitisha, Mungu alisemaje? Alafu arudi pale wiki chache zilizopita, tuingie hapo Exodus 20, sababu Exodus 20 ndio sauti ya Mungu alinena nayo juu ya wana wa Israeli wote wakisikia kwa masikio. Alisema nini? Hebu soma hapo Exodus 20, so anzia 1 mpaka 6. Na hii Mungu alinena masikioni pa Israeli yote wakisikia.
Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ,
Hii ni ile sauti ilitoka kwa mlima watu wakisikia.
niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ũgakinyĩrĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa.
Bwana asifiwe. Hii ni sauti ambayo ilitoka mbinguni na kunenea wana wa Israeli. Hata Aaron angewaambia, hebu tukumbuke wiki chache Mungu alisema nini? Alisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu alijitambulisha kwa Waisraeli ya kwamba yeye ndiye aliwaokoa, aliwakomboa kutoka Misri. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na sasa tunaona wakitaka miungu mingine iwaongoze. Bwana asifiwe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana asifiwe. Wasifanye sanamu.
Ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Na sasa wako na mfano wa nini? Mfano ni wa mfano wa ndama ambao ni mnyama wa hapa duniani. Bwana apewe sifa. Usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini au chini majini chini ya dunia. Na ndio hao wamefanya mfano wa sanamu. Kile chote Mungu aliwakataza ndio wamefanya. The first command Mungu aliwapatia ndio wamevunja. Bwana asifiwe. The first command ambao Mungu aliwanenea kwa sauti wakisikia ndio wamevunja. Bwana apewe sifa. In about a month. Na tunaambiwa kwamba usivishuhudie, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe. Wale wote wanaonichukia, ati nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wale wote wanashika amri zake, Bwana warehemu. Bwana apewe. Walisikia hivyo kutoka kwake Mwenyezi Mungu, alinena nao kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Na Aaron angewakumbusha tu, kumbukeni vile Bwana alisema. Lakini sasa ndio huyu ametengeneza sanamu. Na baada ya kutengeneza sanamu, watu wameanza kuchia, wanafurahia, wanasema ndio hiyo Mungu wao. Labda ilipotolewa ama ilipowekelewa, whatever iliwekelewa, walipoiona walianza kuishangilia. Bwana asifiwe. Wakisema ndio hiyo Mungu wao. Hebu endelea 5-6. Sasa kwa Exodus 32.
Na rĩrĩ,
Aaron ameona watu wamefurahi.
rĩrĩa Harũni onire ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ, agĩaka kĩgongona mbere ya njaũ ĩyo. Nake agĩcoka akĩanĩrĩra akĩhunjia ũhoro kũrĩ andũ othe akiuga atĩrĩ, rũciũ nĩguo gũkagĩa gĩathĩ gĩa kũririkana Jehova. Nao andũ othe makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩruta mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano, magĩcoka magĩikara thĩ marĩe ona manyue, na thutha wa ũguo magĩũkĩra makĩina.
Bwana apewe sifa. Ati naye Aaron alipoona jambo hili, alipoona watu ndio hao wameanza kufurahia, wameanza kusema ndio huyo Mungu wao, akajenga madhabahu mbele yake. Aaron akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Hizi ni za kuongezea. Aaron hajaambiwa afanye hizi sasa. Hii sasa ni yeye. Bwana asifiwe. Ameona watu wamefurahia hiyo ndama. Kidogo sasa ametengeneza madhabahu mbele ya hiyo ndama. Sasa yeye ana declare. Aaron tena anawaambia ya kwamba kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amejenga madhabahu, ametengeneza. Ndio huyu sasa amesema hata kesho itakuwa ni sikukuu. Asubuhi watu wameamka, ni kucheza, ni kufurahia. Bwana asifiwe. Na pale mlimani Bwana ananena na Musa, alikuwa ananena na Musa. Bwana asifiwe. Na Bwana alikuwa hata amepangia Aaron kazi yake. Kumbuka akisema vile nguo ya Aaron itashonwa. Anasema hii ndio nguo ya Aaron itakuwa hivi na imetengenezwa ya uzuri. Aaron ndiye atakuwa akiingia pale ndani anachoma hata uvumba. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye ataingia hata mahali patakatifu. Hiyo yote Mungu akimtengenezea upande huu, upande huu angalia ile kazi anafanya. Wa agano. Bwana apewe sifa. Na pande hii Mungu amemzungumzia mazuri. Yeye na wanawe ndio wataendelea na hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Na upande huu ndio huyo hata anaambia watu kuna holiday. Sasa miungu yao ile wanatengeneza. Ndio hapa mahali pa kutolea miungu hiyo yao sadaka. Bwana apewe sifa. Na Mungu ndio ule pale ananena mema kumhusu.
Akisema ashonewe nguo, akipanga mazuri. Bwana apewe sifa. Na Musa naye, Aaron naye anafungua kinywa chake, anazungumza na watu bila kuwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu, na kwa hivyo anawaongoza kwa njia ambayo sio njia ya Mwenyezi Mungu. Hebu soma 7:8.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke, nĩgũkorwo andũ aku arĩa warutire bũrũri wa Misiri nĩmethũkĩtie, nĩmagarũrũkĩte narua mũno, magatiga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ndamathire mathiage nayo. Nĩmatweketie indo, magethondekera mũhianano wa njaũ, nao nĩmaũinamĩrĩire makaũhoya ona makaũrutĩra igongona. Ningĩ makoiga atĩrĩ, we Isiraeli, ici nĩcio ngai ciaku iria ciakũrutire bũrũri wa Misiri.
Amen. Bwana akamwambia Musa, haya shuka. Musa yuko pale anazungumza, anaongea na Mungu kidogo. Bwana anamwambia haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israel, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Watu wamejiharibu, wamepotoka. Bwana apewe sifa. Mungu anaambia Musa kuhusu vile watu wamefanya. Ingawa Mungu alikuwa pale kwenye mlima akinena na Musa, kumbuka bado alikuwa pamoja na wana wa Israeli pale chini. Bwana asifiwe. The fact that haumuoni Mungu sio kumaanisha hayuko katikati yetu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa haumuoni lakini yuko katikati. Hawa wanakaa wako pale, Musa yuko kule anaongea na Mungu, lakini Musa hapa anazungumza na Mungu, lakini Mungu bado yuko kule chini anaona watu wake. Bwana yuko katikati yao kiasi kwamba anasikia kile wanasema. Bwana asifiwe. Zaidi ya kusikia kile anasema, anaona yale mambo wanatenda. Bwana asifiwe. Sababu anaripotia Musa, anamwambia wametengeneza ndama ya kuyeyusha. Na ndio hao tena wanasema, na Bwana akarudia maneno yale wana wa Israeli wanasema. Bwana apewe sifa. Ati wakasema hii ndiyo miungu yako e Israel iliyokutoa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo Mungu anaambia Musa, ogo niguo marauga, hivi ndivyo wanasema na hivi ndivyo wanafanya. Saa hizi naongea na wewe, hivi ndivyo wamesema na hivi ndivyo wanafanya. Bwana asifiwe. Anaripotia Musa, anamwambia hivi ndivyo kunaendelea. Bwana asifiwe. Na Musa hayuko kule chini, lakini sasa anapata ripoti ya vile kumeharibika kule chini. Bwana asifiwe. Akisema wamepotoka upesi, hawajui Mungu yuko pamoja nao, anawasikia. Hawajui Mungu yule wanasema, hata hawajui Musa yuko wapi, watengezewe Mungu mwingine. Hawajui Mungu wa kweli yuko katikati yao bado. Mungu hajawawacha. Haimaanishi sababu Musa yuko huko watakuja washambuliwe na wamalizwe. Mungu bado anawalinda. Bwana asifiwe. Bado wako mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wao ni heri wawe na kitu ambao wanaona kwa macho. Hii ndama waweze kuiguza waseme hiyo ndio imewaokoa. Bwana asifiwe. Aya, 9:10.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andũ aya nĩndĩmabarĩte ngona atĩ nĩ aremu. Tondũ ũcio tigana na niĩ nĩguo matũkũya makwa mamaingĩhĩre, ndĩmanine njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene arĩ we.
Amen. Ati tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa wanatazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Bwana asifiwe. Yaani hao watu bado ni kurukaruka kule chini. Wanafanya hiyo yote wanafanya, na hawajui Mungu anapanga kuwamaliza. Bwana asifiwe. Wao bado wakisema ndio huyu Mungu wetu, ndio wakiinua ndama ati ni Mungu yao, hawajui Bwana kule juu anapanga kuwaangamiza.
Hawajui kuna maombi inaendelea ya kujaribu kuwaokoa sababu ya uovu wao. Wao wanaona tu wako sawa. Bwana asifiwe. Kuna mtu anajaribu kuleta upatanisho, kuna mtu anajaribu kuwaombea kule juu. Bwana apewe sifa. Na wanaona wakiwa sawa. Bado wanaendelea. Aaron labda ndio hii sikukuu yetu sasa. Sasa tutoeni sadaka hii. Ndama iko pale mbele yao, wanaiabudu, wanaisujudu. Bwana apewe sifa. Mungu anapanga kuwamaliza wakiwa bado ni kuburudika, wanaburudika na hawajui. Bwana asifiwe. Hawajui wameteleza na kuondoka kutoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ni watu wenye shingo ngumu, kumaanisha kwamba ni watu ambao ni stubborn. Bwana asifiwe. Ni watu ambao ukataa kukubali mapenzi ya Mungu au mwongozo wa Mungu. Hata wakiongozwa wanakataa. Hata wakipelekwa hivi na Mungu wanakataa. Bwana asifiwe. Ni watu wenye shingo ngumu, ni watu wakaidi. Bwana asifiwe. Ngumu sana kuwaongoza. Bwana asifiwe. Watu wenye shingo. Imagine Bwana na ni Mungu wao, anasema ni watu wenye, na Mungu unajua akisema kitu kuhusu mtu sio tu sababu ya hiyo tabia, lakini sababu Bwana anaona mpaka ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Hayuko tu pale kusikia vile wanasema na kuona vile wanatenda, hata mioyo yao wanaona hakuna uungu ndani yao. Bwana asifiwe. Hakuna kuogopa Mungu ndani yao, hakuna shukrani ndani yao. Na hapa anaambia Musa, wacha hasira zangu niwamalize hawa watu. Bwana asifiwe. Na Mungu mahala hapa anapendekeza kumfanya Musa kuwa taifa kubwa. Wewe nafanya taifa na wewe. Kwani Mungu hakuanza na Adam? Alianza na Adam. Bwana asifiwe. Dunia yote alianza na Adam. Hakuumba kijiji alafu ikawa sasa hiyo kijiji ndio ikaendelea. Alianza na mtu mmoja, Adam. Na kutoka hapo dunia nzima. Alikuwa angeanza na Musa na atengeneze again watu wake fresh. Bwana asifiwe. Mungu anapendekeza kumfanya Musa kuwa taifa kubwa na atimize ahadi yake kupitia Musa na sio wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Sababu ya yale mambo ambao wanatenda mbele zake. Hebu tumalizie na 13:14. Sasa Musa amesikia mapenzi ya Mungu, naye Musa ananena na Mungu. Hebu tusikie.
Ririkana Ibrahimu na Isaka ona Isiraeli.
Sorry, 11 to 14.
Nake Musa agĩthaitha Jehova Ngai wake akiuga atĩrĩ, Jehova, nĩkĩ gĩgũtũma matũkũya maku maingĩhĩre andũ aku warutire bũrũri wa Misiri na hinya mũnene, ũkĩmaruta kuo na guoko gwaku kwa hinya? Na ningĩ atĩrĩ, ũkũreka andũ a Misiri mahote kwaria moige ũũ nĩkĩ, atĩ amarutire gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmeka ũũru, akamoragĩre irĩma-inĩ amanine matige gũtũũra thĩ? Garũrũka ũtige kũgĩa na matũkũya meĩ ũguo, wĩrire ũũru ũcio ũkwenda gwĩka ũndũ andũ aku. Ririkana Ibrahimu na Isaka ona Isiraeli ndungata ciaku, iria we mwene wehĩtire ũkĩgwetaga ũgĩciĩra atĩrĩ, nĩngaingĩhia rũciaro rwanyu o ta njata cia igũrũ, ona ningĩ atĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe ndaririe ũhoro waguo-rĩ, nĩngaũhe njiarwa cianyu ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Nake Jehova akĩricũkwo uuge ũcio oigĩte atĩ nĩegwĩka andũ acio ake ũũru.
Bwana asifiwe. Ati Musa akamsihi. Musa ameambiwa, nitafanya taifa na wewe. Wewe ndio nitakuinua uwe taifa. And instead Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira yako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa na kuwatenda uovu, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huo ulio juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu, Isaka na Israeli watumishi wako, Ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Bwana asifiwe. Musa tunaona akimwambia, anajaribu kumsihi Mwenyezi Mungu, kwa nini uache wa Misri wanene waseme ya kwamba uliokoa watu wako na kwenda ukawamaliza? Bwana asifiwe. Mkumbuke Ibrahim, Isaka, Israel, watumishi wako. Tunaona Musa anahangaikia sifa ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivi basi sifa yako ndio itaharibika. Bwana asifiwe. Watu watanena mabaya kuhusu Mungu, watasema ona Mungu aliwatoa akaenda akawamaliza. Bwana asifiwe. Tunaona anahangaikia sifa ya Mwenyezi Mungu. Anamwambia Bwana, kumbuka ahadi yako kwa Abraham, kwa Isaac na kwa Israeli, yani Jacob. Bwana apewe sifa. Kumbuka vile uliwaambia ya kwamba utabariki vizazi vyao. Sasa ukiwamaliza ni kumaanisha kwamba hatimizi vile aliambia Abraham, Isaac na Jacob. Bwana apewe sifa. Musa afurahii, hasemi yeye ndio mtakatifu, wengine ni wachafu. Sababu tumeona kuna watu hutaka kujiinua kwamba wao ndio wasafi, wengine ni wachafu. Bwana asifiwe. Musa anainuliwa na Bwana na unaona hafurahii kuinuliwa yeye, Israel waangamizwe. Na hao wengine kumbuka kweli ni wachafu, sababu yale mambo wanatenda ni mambo chafu. Bwana apewe sifa. Lakini Musa bado anawatetea, anakuja katikati ya Mungu na watu wake. Mungu ako na hasira, anataka kumaliza watu wake, lakini Musa anasimama pale kuleta upatanisho kati ya Mungu na watu wake. Bwana asifiwe. Asiwamalize. Anamsihi Bwana asimalize wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kumbuka kile uliambia Abraham, kumbuka kile uliambia Isaac na Jacob. Aliapa, uliapa kuzidisha wazao wao na kuwapa nchi ya Kanaan kama urithi milele. Bwana asifiwe. Na Bwana akasikia ombi la Musa. Tunaambiwa Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Musa ameonyesha kwamba anawajali watu. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe hata kama amepewa watu waongoze, anawajali. Bwana apewe sifa. Kuna hata wakati mwingine Musa aliambia Bwana kama atamaliza hawa watu hata yeye aondolewe kwa kitabu. Bwana apewe sifa. Tunaona Musa hakika akiwajali watu wake. Na sijui, na hakika kuna nadhania kuna jambo Mungu aliona ndani ya Musa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Musa ndiye alipewa hiyo kazi, sababu sio wengi wangefanya hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukija uambiwe, hey, kanisa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Bwana asifiwe. Watu wamefanya hivi, hata unaweza ambia Mungu maliza yote. Mungu akuja kuambie sasa Adoni ukile vyo. Bwana asifiwe. Fulani, ona vile anafanya. Fulani, kwanza ukishashikwa na hasira, unasema maliza. Bwana asifiwe. Lakini ona moyo wa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu huwa hafurahii watu wakimalizwa, hata kama ni wabaya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu ataomba Mungu wasamehe. Bwana asifiwe. Atarudi aseme Bwana wasamehe. Na hata Yesu Kristo tulipokuwa tumetenda dhambi, kumbuka alipokuwa msalabani alisema tusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa hatujui nini tunatenda. Bwana asifiwe. Forgive them Father, for they know not what they do. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio utumishi wa Mungu. Kuna mwingine cheo ako nayo ndio. Acha nisipeane example sababu kuna example nzuri Bishop anajua. Na najua huyo mtu akawa na nafasi atasema maliza yote. Ai, China choma hata nyumba zao kuna zingine pale, maliza. Tutengeneze ingine. Bwana asifiwe. Sababu imagine umekuwa promise nitakupatia wewe utainuka na sasa kuna watu nitakupatia watu wengine wapya. Kuna watu wanachukua na wakubali sababu wamechoka na hawa wengine. Bwana asifiwe. Lakini utumishi wa Mungu wa kweli ni kwamba ndio unaelewa. Bwana asifiwe. Umeshasikia hata mara mingi Pastor Joyce akisimama na kusema ni mengi tunajua, lakini ni mengi sitasema. Bwana asifiwe. Sababu kuna ile niliambiwa nikianza huduma, funga bandage, usiharibu, usivunje. Bwana asifiwe. Mtu amekuja kutoka kule, amekuja, mfunge bandage yake, wachana naye. Bwana asifiwe. Sababu kazi yako kama mtu wa Mungu sio kupiga ama sio kufurahia wale ambao ni kondoo wakiumia. Bwana asifiwe. Musa anatuonyesha mfano mzuri sana ya kuwa mtumishi wa Mungu. Watu wako na makosa ndio, lakini usifurahie wakiangamizwa. Msihi Bwana awasamehe. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tena ile kulikuwa ni nchi Kenya kulikuwa hakujanyesha. Sijui kama ilikuwa ni sababu ya watu walikuwa wametenda dhambi, lakini ikawa hakuna mvua. Na tena jamaa mwingine tena, rafiki ya Bishop, yeye naye anasema ameonyeshwa hakutakuwa na mvua. Bwana asifiwe. Na kwake ndani yake akafurahia ya kwamba itakuwa hivyo. Mungu amemwambia na hiyo ndio kunatimia. Na Bishop anamwambia wacha tuitishe mvua sababu hata ya wanyama na akakataa kabisa. Lakini Bishop akaenda mbele ya Bwana kumsihi. Bwana asifiwe. Watu wawe ni watenda dhambi sio watenda dhambi. Hata wanyama pia wanahitaji hiyo maji. Bwana asifiwe. Na akaenda na kuomba Bwana na hakika mvua ikakuja. Kwa nini Bwana alimsikia? Bwana asifiwe. Tusiwe wa kufurahia ati Mungu anataka kupiga ule mtu, acha sasa nipige makofi. Hapana. Enda umuombee. Bwana asifiwe. Mungu anaweza sikia ombi lako. Anaweza pindua hasira yake na ule mtu abarikiwe na arudishwe. Bwana asifiwe. Kuwa mtumishi wa Mungu, usiwe na ile roho ya revenge ati unajiuma hapa chini ati wamesema nini? Wanakwenda ndio Roma kahala. Huyo ni mtu hatari sana akisimama mahali ati ndiye anaongoza. Bwana asifiwe. Ikiwa hasira itaingia mpaka hii jikunje hivi, atamoga atia. Huyo sio mtu mzuri. Sababu hao ndio wale za ombi itatoka mbaya sana pale kwa madhabahu. Nitawafanya nani hiyo sio utumishi. Bwana asifiwe. Utumishi ni kunyenyekea, na Yesu alitufunza. Bwana asifiwe. Rudi chini, tulia. Ndugu na dada, wacha tufike hapo kwa leo, tutaendelea hiyo ingine in our next service. Amen.